Fundishwa haiko sawasawa. Lakini sasa ni maombi yangu kuanza kumwomba Mungu. Kwa Kiingereza wanafanya alignment, sijui Kiswahili chake kizuri ni nini. Alignment, unafanya kile ninachokiwaza kialign, kifuatane au kiendane exactly na kile Mungu anachokitaka. Kwa hiyo hata kama ni biashara, nataka nikuhakikishie, sema namna nzuri ya mtu wa Mungu kujua mapenzi ya Mungu kwenye maisha yako, cha kwanza kabisa ni vile unavyowaza. Haleluya. Mwingine ukisema hivyo anawaza, yani baba, yani mawazo yangu haya kweli mapenzi ya Mungu? Yamo mapenzi ya Mungu mle ndani. Haleluya. Ila sasa dunia ilivyotutengeneza, elimu tulizozipata zilivyotutengeneza, watu mbalimbali tuliokutana nao walivyotutengeneza, wamejaribu sana kutuonyesha ya kwamba mimi ni mwili, kwa hiyo mawazo yangu wakati wote ni mabaya. Lakini mimi nataka nikwambie, sio kila wakati mawazo yako ni mabaya. Haleluya. Hebu waza tu hivi, waza hivi pamoja na mimi, sawa eh? Samueli amekaa nyumbani kwake. Baadaye anapata wazo kama sauti inamwambia, nataka kuangamiza Waamaleki wote, nataka kuwaua wote, wanawake na watoto na vijana na mbuzi na kondoo, kila kitu nataka niangamize kabisa Waamaleki. Yumkini hakuwa anasikia sauti inayomwambia kama hii ya kwangu, eti nenda kaue Waamaleki. Alikuwa anawaza tu moyoni. Wakati wa kulipiza kisasi umefika, Bwana anataka kulipiza kisasi wa Waamaleki. Alichokuwa anakisikia, akainuka akaenda kumwambia Mfalme Sauli, Mfalme Sauli, Bwana anataka kuwapiga Waamaleki, anataka kuangamiza kabisa Waamaleki. Amekumbuka jinsi ambavyo walizuia watu wangu wasivuke wakati wanaenda kwenye nchi ya ahadi. Sauli akasema, wewe nabii ukishasema imeisha. Vijana wa siku hizi wanasema imeisha hiyo baba, imeisha. Sauli akaamka asubuhi, naye akapiga mbiu, pam, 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 pam. Askari wote wakakusanyika. Akasema Bwana amesema anataka kumpiga Mwamaleki, kwa tujiandaeni twende vitani. Kama ingekuwa ni leo, mama nani ameambiwa jambo eti Bwana amesema, angemuuliza Sauli kwanza, Sauli, haya mambo lazima tuwe na hekima. Umemsikia Bwana we mwenyewe kabisa au? Cha pili ungejiuliza, mtumishi gani wa Bwana anasema watu wauawe? Sio mtumishi wa Mungu huyo. Angalia jamaa atakuponza. Baadaye wanamuita Samueli, mtumishi wa Bwana, hebu njoo. Ulisikia kabisa Bwana amekuongelesha au ulisikia ile sauti ya ndani ya moyoni? Au uliona maono? Unataka akuthibitishie? Nisikie. Haleluya. Wakati mwingine Mungu akiwa anaongea na wewe wala huwezi kudhibitisha. Huwezi kudhibitisha, huwezi. Lakini ukijua jambo hili ya kwamba mimi ni roho inayokaa ndani ya nyumba, nyumba inaitwa mwili, ambayo muunganiko wa roho yangu na hii nyumba vilitengeneza nafsi. Kuna vitu vikija ndani, vimetokea ndani, unajua hivi ni Mungu. Haleluya. Na huhitaji kwenda kuvithibitisha eti mama mkwe, nimejisikia hivi na hivi, nifanye. Watakukatisha tamaa kwa sababu hawajui ni namna gani Mungu anavyoongeaga. Siku hizi yani umwambie mtu, baba nimeitwa kwa mjumbe wa nyumba kumi kumi, sasa yani sijui nitamwambiaje. Nenda tu, Bwana atakupa majibu. We, mtu anataka kabisa, akienda pale ameshaandika majibu yake, tena in a point form. Jibu namba 1, jibu namba 2, Jibu namba 3, jibu namba 4. Ni vizuri kuandika hayo yote, lakini maandiko yananiambia maandalizi ya moyo ni ya mwanadamu, bali jibu la ulimi kutoka kwa Bwana. Maandiko yananiambia mna hila nyingi moyoni mwa mtu, bali shauri la Bwana ndilo litakalosimama. Kwa sasa, badala ya kuhangaika kutumia hizo hila zote, si ni bora kwenye nafasi ya kwanza ukamwomba Bwana, ukamwambia Bwana, katika jambo hili ninaomba shauri lako lisimame, katika shauri hili ninaomba shauri lako lisimame, katika hila zote zilizotengenezwa ninaomba shauri lako lisimame. Alafu akija mtu kukuuliza, atashangaa majibu utakayompa. Why? Kwa sababu kuna intelligence nyingine hautaipata duniani, unaipata mbinguni tu. Haleluya. Kuna vitu vingine hautavifanikiwa duniani unless unaamua utumie akili tofauti. Unanielewa? Sema amen. Haleluya. Unaposoma kitabu cha Wagalatia, nenda na mimi kwenye kitabu cha Wagalatia. Wagalatia ile sura ya 3. Sura ya 3 Wagalatia mstari wa kwanza. Enyi Wagalatia msio na akili, ni nani aliyewaloga ninyi, ambao Yesu Kristo aliwekwa wazi mbele ya macho yenu ya kuwa amesulubiwa? Nataka kujifunza neno hili moja kwenu. Je, mlipokea Roho kwa matendo ya sheria au kwa kusikia kunakotokana na imani? Je, mmekuwa wajinga namna hii? Baada ya kuanza katika Roho, mnataka kukamilishwa sasa katika mwili? Mmepatikana na mateso makubwa namna hii bure? Ikiwa ni bure kweli, basi yeye awapae Roho na kufanya miujiza kati yenu, je, afanye hayo kwa matendo ya sheria au kwa kusikia kunakotokana na imani? Kama vile Ibrahimu alivyomwamini Mungu akahesabiwa haki. Fahamuni basi ya kuwa wale walio wa imani hao ndio wana wa Ibrahimu. Haleluya. Kwa hiyo alichokuwa anawaambia Paulo, anawauliza ninyi, nani amewaloga? Mlikuwa mnajua namna ya kufanya mambo mema, mlishaelezwa ya kwamba wokovu unatokana na Yesu. Anajua kabisa mlishaanza kumfuata huyu Yesu, lakini ghafla ghafla wamegeuka tu, wanafanya vitu vya ajabu, vitu vya ovyo. Baadaye anawauliza, nani aliyewaloga? Nikajifunza ya kwamba kumbe mtu wa Mungu unaweza ukalogwa na maarifa ulionayo. Sisi hapa tunakufundisha kwa kupigwa kwake Yesu umepona. Ukienda kule mwingine anakuambia kuna babu huyo, huyo babu ni kiboko. Yaani huyo babu akikunyoshea tu hivi mkono unajisikia unatetemeka namna hiyo, unapona hapo hapo. Wengine siku hizi nasikia wanaenda huko kanisani na wewe wameshakuombea. Kwa nini? Kwa sababu kila mtu anajua anachokipata kwa Mungu wake. Sisi wote tunajijua tulikotoka. Huwa mimi ninafika mahali naweka kituo na tafakari ya kwamba vile nilivyokuwa, kama nisingekutana na Yesu kwenye maisha yangu, ningekuwa mtu wa namna gani? By the way, huwa najiuliza, je, bado ningekuwepo? Kwa vile vitabia nilivyokuwa navyo wakati ule na jinsi dunia ilivyo, je, ningekuwepo? Haleluya. Je, ningekuwepo? Hebu mwangalie mwenzako mwambie, kwa jinsi ulivyokuwa wewe, kama usingeokoka. Hebu mwangalie usoni mwambie, kwa jinsi ulivyokuwa wewe, yani usingeokoka. Maana yani Mimi nimezaliwa kwenye familia ya Kikristo. Kikristo nikiwa namaanisha nimezaliwa mimi kwenye familia ya kanisa la Kilutheri, la Kiinjili, kanisa la Kiinjili la Kilutheri, Sote tunajua K kanisa K K T. Baba yangu alikuwa mwimba kwaya mzuri kabisa, na nimefundisha mimi Sunday school. Liturujia yote nilikuwa naijua, katekisimo ile nimeisoma, kalenda za kanisa nilikuwa najua. Na nikiwa mdogo nikapewa nafasi ya kujifunza vyombo kama vile tunavyofundisha watoto wetu hapa. Lakini nilipewa nafasi ya kujifunza trumpet, kupiga trumpet. Pa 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 pa, piga ile. Lakini sikumaliza. Kwa hiyo nimeenda nimekaa chini ya wazazi wangu mpaka nilipofika darasa la 7. Baada ya darasa la 7 nikahamia mjini Dar es Salaam. Nikasema wow, sasa hivi jicho la baba halinioni, mkono wa mama haunifikii. Utawala binafsi. Angalia wanavyosikiliza. Nataka niwaambie nilichojifunza darasa nikiwa darasa la 7. Alafu nyinyi, yani nyinyi. Alafu baadaye wataanza kuniambia usitutishe, ulikuwaga mlevi tu wewe. Usifanye hivyo. Lakini mimi nimefika mjini nikawaza sasa hivi baba hanioni, mama hanioni, kwa sababu historia ya huko nyuma. Kule kwetu pombe maarufu ni mbege, si mnajua eh? Kule kwetu kule Kilimanjaro pombe maarufu ni mbege. Hiyo ilikuwa inaruhusiwa baba na mama wanywe, ila watoto unatumwa kwenda kuinunua, ole wako uonje. Sasa siku nyingine moja moja ukiingiwa na kaibilisi unainyemelea, unakunywa, unajazia maji, sababu si imo tu ndani. Lakini sasa tatizo la pombe, ukishakunywa huwa haijifichi. Kuna michezo ambayo unaanza kucheza mbele ya baba, unakuja kumgonga baba, anaanza umelewa wewe, anashika na kunusa, leta fimbo. Unaangukiwa na fimbo hujawahi kuona. Kwa hiyo ile kiu ya kunywa imo, ila ukiwaza kuidokoa hizo fimbo zitakazo kuangukia. La sivyo unywe, alafu ukatafute malimau na majani mengine mengine utafune mpaka harufu iishe, ndio urudi nyumbani. Na ukija unanuka majani ya ajabu ajabu, na yenyewe ni kosa. Kwa nini umetafuna tafuna majani? Umekunywa wewe pombe. Kwa hiyo ukiwa na wazee nyumbani, kukunywa pombe is restricted, yani strictly prohibited. Kwa hiyo unaishi kwenye kifungo. Ndani unaitamani uinywe, alafu viboko vya baba ndio gavana. Kwa hiyo siku ukifika, ukitumwa kwenda kununua, unamuuliza yule mama muuzaji, mama shikamoo, hamna ya kuonja leo? Anakuwekea kwenye kikombe cha chai, unaonja, baadaye ndio unachukua ya wazazi unapeleka. Sasa mtu ambaye nilikuwa naishi hivyo, ghafla niko mjini Dar es Salaam, alafu naishi na kaka. Yaani tumekutana tu masela masela nyumbani, kila mmoja anatoka kivyake. Unaenda shule, tunakutana na brother wiki mara moja. Yeye yuko kwenye biashara zake. Na akija anachokwambia anakuuliza, hivi wewe unasoma, ukifeli sina hela ya kukulipia private, utajijua. Alafu anaendelea na shughuli zake. Ikanifundisha mambo mawili. Cha kwanza nikajifunza kunywa, sio mbege, bia. Niko darasa la 7. Cha pili nikagundua kumbe hata ile ya wazazi huwa inanunuliwa. Kwa hiyo nikajifunza wakati nikiwa dukani kwa kaka nawasaidia, nikajifunza namna ya kutengeneza vihela kidogo kidogo. Hela yenyewe ya nini? Ya bia tu angalau. Alafu nikapata company mjini.
Sasa niko form 4. Nikakutana na company, familia moja wana gari. Lakini baba wa hiyo familia analeta pombe anaweka kwenye friji, anawaambia watoto wake. Bahati nzuri mwingine alikuwa na jina kama la kwangu, wa jina wangu, anamwambia Eric, nimekuja na konyagi humo, mkipata nafasi mkimaliza kusoma unywe na rafiki zako. Kwa hiyo akawa ndio sehemu kijiwe cha kwenda kusomea. Tunakaa tunasoma, tukimaliza tunapiga konyagi, unaanza kwenda nyumbani. Ukifika kule nyumbani lazima uhakikishe ya kwamba kaka hakuoni ukiwa umelewa. Lakini ukiwa unafanya jambo kwa mazoea kila siku, baadaye unazoea tu vizuri, unalewa, asubuhi saa 11 unaamka unaenda shule. Yule rafiki yangu yeye akawa amekuwa kabisa addicted. Form 4 tunaenda kufanya mtihani, hawezi kwenda kufanya mtihani kabla hajanywa pombe. Sasa mimi nimemaliza na rafiki yangu mmoja mlokole alikuwa ananifuatilia kuanzia form 1 mpaka form 4, na nikimuona namkimbia. Bia za bure kwenye friji. Tumeenda hivyo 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 hivyo. Kusema ukweli, nilifika form 5 nikiwa nimefanya vizuri tu. Vizuri kwa sababu ukiwa na kaakili fulani hivi kakutenda uovu kana kusaidia pia ujue na namna ya kupasi mitihani.